Well, Esma Platnumz ambaye ni dada wa star muziki Diamond Platnumz ametoa maoni yake kuhusu performance ya mwimbaji Yammy kwenye ujumbe wake wa Instagram, ambapo alimtaka Yammy aongeze nguvu jukwani, akisema kwamba mashabiki zake wanakosa furaha kutokana na kupoa kwake kwenye stage, na alimshauri pia kumtafuta Angel Nyigu kwa sababu ya kumuongoza kitu gani afanye anapokuwa on stage. Sasa Esma Platnumz aliandika hivi, alianza kwa kumtag Yammy, mdogo wangu unaimba vizuri mno, ila mashabiki zako unatuangusha kwenye stage, unapoza sana. Hebu mtafute Angel Nyigu akupike, anayekuambia ukweli siku zote anakupenda. Sio, unanielewa? Sasa hii kauli iliibua maswali. Je, ni kila msanii anapaswa kucheza kwa nguvu ili kuthibitisha uwezo wake anapokuwa yuko on stage? Yammy ambaye anajulikana kwa nyimbo zake zenye ujumbe mzuri na utulivu, anavutia mashabiki kwa namna anavyowasilisha hisia zake. Muziki wake unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, tofauti na mtindo wa wasanii wengine kama Zuchu, Sarafina, Nandy ambao wao wana perform kwa kutumia nguvu. Wakati mashabiki wengi wanaweza kutaka kuona uchangamfu uliopitiliza jukwani, kuna kundi kubwa linalothamini ubora wa uimbaji wa utulivu na ujumbe wa Yammy. Hivyo ni muhimu kutambua kwamba kila msanii ana mtindo wake wa kipekee na haipaswi kumlazimisha kubadilika ili kuendana na vigezo vya watu wengine. Sasa hii kauli ya Esma Platnumz inachochea mjadala kuhusu jinsi tunavyowapima wasanii wetu, mashabiki wanavyopaswa kuelewa kwamba Yammy ana soko lake ambalo linathamini utulivu na umahiri wa uimbaji wake bila shinikizo la kucheza kwa nguvu. Kwa upande wangu mimi ndo naiona hivyo. So unakubaliana na kauli ya Esma Platnumz kwamba Yammy anapaswa kubadilika na kuongeza nguvu anapokuwa on stage pamoja na kubadilika? Of course I would like kusoma comment yako, lakini pia nataka umsikilize Esma Platnumz huyu hapa akizungumza kuhusiana na hiyo comment yake kwa ajili ya alivyokuwa akimshauri Yammy kubadilika anapokuwa yuko on stage.
Unajua Yammy ni kama mdogo wangu, na Yammy nimeanza kumfuatilia, nilianza kumpenda kabla hajasainiwa na Nandy. Nakumbuka alikuwa yuko na washikaji zake walikuwa na posti sana TikTok. Kwa nilikuwa napenda kutembelea peji yake ya TikTok, nikiona nyimbo yake mpya basi naisikiliza naimba pia. Kwa hiyo nimeanza kumjua Yammy kutokea TikTok, nilitokea tu damu zetu na yeye zikaendana. Kwa hiyo nilivyokuja kusikia na nikaona amesainiwa na Nandy, nikampenda zaidi. Kwa hiyo ni msanii ambaye mi nyimbo zake nyingi nazipenda, nazifuatilia, yani napenda maendeleo yake kwa sababu nampenda. Lakini nikawa kitu kimoja kinanikwaza, yani yuko ni mtu kama ana aibu, hapendi, yani hajitumi stejini. Kwa hiyo hivi, unajua msanii wako unakuwa unampenda, unategemea labda atafanya vizuri stejini, lakini yuko nyonde nyonde, yuko yani, nilikuwa inanikera. Juzi nimeangalia show ya nani Ziki ile ya juzi, yani nikaona amefanya vibaya kiukweli, yani nani Yammy hafanyi vizuri kwenye stage, yani hajitumi, nahisi ni aibu, yani aibu, hata nahisi ana aibu. Kwa hiyo nikaona hivi, kwa nini mi nikereke, nimtumie message kupitia hii, huenda akanielewa. Lakini namshukuru, nilivyoiandika ile kitu alinifuata na akaniambia, dada yangu, asante sana kwa ushauri, nitaufanyia kazi. Kwa tukaongea vitu vingi, nikamuuliza hivi, wewe una njaa wewe, kwa nini hujitumi? Changamka stejini, usiwe na aibu. Mi nahisi una aibu, lakini kama uwezi tafuta, mtafuta hata Angel akufundishe, kwa sababu unajua mtu unampenda mtu alafu unapenda na vitu vingine, ana shepu nzuri, ana mwili mzuri, sio mzito eh? Kwa nini ajitumi stejini? Kwa hiyo niliandika vile tu, yani kuna kitu kilikuwa kinanikera, kwa hiyo nikaona bora tu nikitoe, lakini namshukuru amenielewa vizuri. Angekuwa msanii mwingine, kwa sababu unajua wasanii wengi hawapendi kuambiwa ukweli, hasa vile hadharani. Mtu anaona kama umemkosoa, Anaona kama labda unamkashifu. Yaani unajua wasanii wengi hawapendi kuambiwa ukweli, lakini kumbe sisi tu, unajua unavyomwambia mtu ukweli unamsaidia, kwa sababu huenda labda mimi nachukia vile anavyofanya, kumbe na mashabiki zake wengi pia wanachukia vile, wanatamani kusema lakini wanashindwa kupaza sauti. Kwa hiyo mimi nikaamua niwawakilishe, nikapaza sauti kwa ajili yao. Lakini pia namshukuru, hakuchukia mtoto wa watu, alinipata na akanielewa na akaniambia atalifanyia kazi. Hata mimi sikutegemea, kwa sababu hata Juma aliniambia akaniambia subiri uchambwe, nikamwambia "Ah, hata kinchamba uzuri ukweli nimemwambia na sijasema kwa unafiki, nimemwambia kwa sababu nampenda. Na ukichunguza mimi nyimbo za Yammy nyingi lazima nitaimba, lazima nitazipost, yani nyimbo zake zote anazotoa, kitu ambacho ni mtu ambaye mimi nampenda. Na kweli wasanii wa kibongo hawapendi kukosolewa hata kidogo. Tena unaweza ukamkosoa ndo akawa adui yako namba moja, akakuchukia, akakublock, akakuchamba, lakini mtu anapokuambia ukweli ujue anakupenda. Ukimwona mtu kila kitu anakusifia, huyo sio mtu wako mzuri, ni mnafiki bwana.